Ya kusema tatizo kubwa la maji lililopo ndani ya jimbo la Itwangi ni wiki hii tu moja iliyopita tumeona kuna mashine imekuja pale Samuye Sekondari kwa ajili ya kuchimba kisima nilichokiomba ndani ya Bunge. Wamechimba, wamekwenda mpaka mita 175, lakini bahati mbaya hawajapata maji ya kutosha. Lakini waziri wa maji akaniambia hawaondoki Usanda mpaka wapate maji. Wamerudia kupima na leo asubuhi wameniambia wamepata maji eneo lingine pale pale shuleni na tofauti na pale walipokuwa wamechimba. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili kusudi tukachimbiwe pale kisima na maji yaweze kupatikana. Mabomba yapo yameachwa pale pale, manake yanasubiri maji yapatikane, bomba zizamishwe kwenye kisima chetu. Lakini kupitia mchango wangu huo mliosikia ndani ya Bunge, Mheshimiwa Waziri wa Maji aliniita tukakaa kikao na wataalamu wake, akaniambia wamepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, haiwezekani tenki la maji liwepo pale Buchama halafu wananchi wanaozunguka tenki hilo wakose maji. Ninafurahi kuwaambia kikao kile kimeleta majibu. Wamekuja watu wa RUWASA, wamekwisha fanya tathmini yote. Muda wowote ndani ya mwaka huu wa fedha wa 26/27 maji yatatoka Buchama yataletwa Usanda Singita. Mimi kama mtoto wenu, kazi niliyobakia nayo ni kuendelea kufuatilia ili kusudi mradi huo uanze kujengwa kwa haraka iwezekanavyo. Maji haya yakishafika hapa Usanda yatatengenezwa matawi ya kupeleka maji Ngaganua, Shaburuba na Nzagaruba kwa awamu hii. Kikubwa wazee wangu, tuendelee kumwombea rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tumwombee afya njema, kwa sababu ni mama anayetupenda Tanzania, anayetusikiliza Watanzania na anatupenda Wanaitwangi, anatupenda Wanausanda. Ndani ya miezi 6 majibu yanakwenda kuonekana ndani ya mwaka huu wa fedha kuhakikisha maji Usanda yanapatikana. CCM oye! Ndugu zangu, ndani ya miezi 6 ya serikali ya awamu ya sita, ninafurahi kuwaambia barabara yetu ya Usanda Masunura kwa mwaka huu wa fedha kazi imekwisha tangazwa. Taratibu zitakapokamilika muda wowote mwishoni mwa mwezi huu mpaka mwanzoni mwa mwezi wa 9, mkandarasi anakuja kujenga daraja la Usanda Masunura. Zimetengwa shilingi milioni 137,905,000. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 mpaka 2030 inasema itahakikisha vitongoji vyote vimekwenda kupatiwa umeme. Ninasimama mbele yenu kwa kifua mbele, kwa amani ya moyo, nikimshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa jimbo la Itwangi na wananchi wa Usanda hatukukosea. Mara baada ya Daktari Samia kuapishwa, katika kijiji chetu cha Usanda tumepata vitongoji viwili vinavyokwenda kuwekewa umeme na kazi ya usanifu imekwisha fanyika, tathmini imekwisha fanyika, ambapo ni kitongoji cha Manyinya na kitongoji cha Matanda. Cha Manyinya ni kaya 121 zitakwenda kupatiwa umeme. Kitongoji cha Matanda ni kaya 118 zitakwenda kupatiwa umeme.